Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtere. Karibu tuweze kufahamishana yale yote ambayo yametokea siku hii ya leo. Mahakama yamfutia hukumu Mfalme Zumaridi. Mahakama Kuu Kanda Mwanza imetengua hukumu ya kifungo cha miezi 12 aliyopewa Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake wanane baada ya kutiwa hatiani na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kwa kosa la kuzuia maofisa wa serikali kutekeleza majukumu yao. Uamuzi wa rufaa hizo zilizosajiliwa kwa namba 73 mkwaju 2023 upande wa mleta maombi Zumaridi na namba 32 mkwaju 2023 iliyowasilishwa na upande wa mujibu wa maombi Jamhuri umetolewa leo Ijumaa Agasti 25, 2023 na Jaji Dr. Clephans Morris. Katika kesi hiyo ya rufaa, upande wa mjibu maombi ulikata rufaa kupinga adhabu hiyo kuwa ndogo kwa mujibu wa sheria, huku upande wa Zumaridi nao ukikata rufaa kupinga adhabu hiyo ukidai haistahili kutolewa. Jaji Morris amesema baada ya kupitia vielelezo na maelezo ya mashahidi yaliyotolewa kuwatia hatiani waleta maombi katika kesi ya jinai namba 10 mkwaju 2023, Jamhuri alishindwa kuthibitisha pasi na shaka waleta maombi walitenda kitendo kiovu na walikuwa na nia ovu kwa maofisa wa serikali wanaodai kuwashambulia nyumbani kwa mhubiri huyo. Kwenye maelezo na vielelezo vieleza kwamba maofisa wa polisi, wakili wa serikali na ofisa ustawi wa jamii walifika katika makazi ya mleta maombi namba 1 Zumaridi wakati wakitambua kuwa mbali na kuwa makazi pia ni eneo la ibada, hivyo kwenye ushahidi hawakuthibitisha iwapo alienda kufanya kitu gani, kwa ajili ya nani na kwa nini. Kuna uwezekano watenda wa kitendo kile walidhani kuwa maofisa hao wa serikali ni waumini, hivyo kitendo cha kujaribu kufanya kinyume na shughuli zinazoendelea pale bila kuweka bayana kilichowapeleka walikuwa sahihi. Hayo yote yalisemwa. Rufani imekubaliwa ya kuleta maombi upande wa hatia na adhabu zimefuata, amri zimetolewa, upande ambao hujaridhika ukate rufaa. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Ezekia Mtwe. Nikushukuru kwa wewe ambao uliambatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.